I've turned my life to Jesus, but I cannot follow thee, because I know Jesus is the winner. He has defeated Satan with his all his temptation. But Satan now, he is the loser. I've turned my life to Jesus, but I cannot follow thee, because I know Jesus is the winner. He has defeated Satan with his all his temptation. But Satan now, he is the loser. Jesus, oh Jesus, I will not leave you forever. He drained your blood for me, Lord. I will not leave you forever. More, Jesus, oh Jesus, I will not leave you forever. He drained your blood for me, Lord. I will not leave you forever. More. We are tempted to thee, but I cannot leave you, Lord, because I know Jesus is the winner. He has defeated Satan with his all his temptation. But Satan now, he is the loser. We are tempted to thee, but I cannot leave you, Lord, because I know Jesus is the winner. He has defeated Satan with his all his temptation. The Satan now is the loser. Jesus, oh Jesus, I will not leave you forever. Thee is drain your blood for me, Lord. I will not leave you forever. Oh, Jesus, oh Jesus, I will not leave you forever. Thee is drain your blood for me, Lord. I will not leave you forever. More, leave you forever. More, leave you forever. More.
The Lord is good all the time. The Lord is good, guys. All the time. Okay.
As our motto for this stewardship says, kujihusisha kwa uthabiti katika uwakili. Okay, when I say kujihusisha kwa uthabiti, I need to hear you guys saying katika uwakili. Okay, kujihusisha kwa uthabiti katika uwakili. Okay, for this time I would like to welcome the person prepared for the sermon.
Basi tunaendelea na kauli mbiu yetu ambayo president wetu wa serikali ya wanafunzi ameuweka kwa namna fulani hivi. Yeye amesema kujihusisha kwa uthabiti katika uwakili. Kujihusisha kwa uthabiti katika uwakili. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya baraka zake katika semina hizi ambazo amekusudia kutukumbusha sisi kama mawakili. Jana tuliona wazi ya kwamba tumeumbwa na tukaagizwa kutawala. Kila mmoja aliyeumbwa ni mtawala. Mimi na wewe, sisi tuwatawala. Lengo la Bwana kwa ajili yako, lengo la Bwana kwa ajili yangu ni ili mimi niwe mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Mtawala. Na huyu ni mtawala anayetawala kulingana na maelekezo ya Mungu, sio mtawala anayetawala kulingana na utashi wake. Tunaelewa habari ya Nebukadneza wakati ambapo alipoamua kuyafanya mambo kama atakavyo, Mungu akamfundisha ya kwamba mimi ndiye nayepaswa kuwa kiongozi wa watawala wote. Haleluya. Tukagundua kwamba unapaswa kutawala ndege, ninapaswa kutawala samaki, ninapaswa kutawala ng'ombe, ninapaswa kutawala ardhi. Tumeumbwa ili kutawala. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kanuni kuu zifanyazo kazi katika uwakili wa Mkristo. Kanuni zifanyazo kazi katika uwakili wa Mkristo. Kila jambo lina kanuni, na usipotembea kwa mujibu wa kanuni ni lazima mambo yavurugike. Usipotembea kwa mujibu wa kanuni ni lazima kutakuwa na double standard. Jamani, Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Leo tunaangalia kanuni kuu za uwakili, kanuni kuu zifanyazo kazi katika uwakili. Kuna kanuni. Haui tu wakili, unakuwa wakili ukitembea katika kanuni ambazo mwenyewe mmiliki muumbaji ameziweka. Kanuni kuu, kanuni kuu zifanyazo kazi katika uwakili. Kanuni namba 1, kanuni ya ubwana. Sema Bwana, ubwana. Unajua you boys hamjui ya kwamba mbele za Bwana sisi wote ni wakina dada. Haleluya, haleluya. Mbele za Bwana mwanaume anabakia yeye, wengine wote tunakuwa nani? Haleluya. Boys semeni amen. Wamegoma. Ubwana. Neno ubwana linamaanisha, unajua kuna bwana ikimaanisha mme wa mtu fulani, lakini bwana inamaanisha bosi wa mtu fulani, mtawala, mmiliki, mwenye mamlaka. Kanuni namba 1 ni kanuni ya ubwana. Marko 12 fungu la 29 na 30. Marko 12 fungu la 29 na 30. Kuna Bwana mmoja, hakuna mwingine awezaye kuchukua nafasi hiyo.
au kuwa in charge katika nafasi yake. Wasomaji, nilijua mmeshakimbia, mmefika, muda wangu sio rafiki. Nikitamka mara moja mkisikia na nibariki zaidi, tunaokoa muda.
Marko 12 mstari wa 29
Na 30.
na 30 inasema, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, ndiyo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
sikia ewe Israeli, Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote, yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ndiyo. Haleluya. Bwana anapendwa kwa moyo wote. Bwana anapendwa kwa nini? Namba moja ni moyo, ya pili msomaji huo unarudia ili kama watu hawajasikia. Ya pili, hata aliyesoma naye kasahau.
Akili zako zote,
Akili. Ya tatu, namba moja kwa moyo, namba mbili, namba tatu.
kwa nguvu zako zote.
Kwa ina maana moyo wangu umpende, akili zangu zimpende, nguvu zangu zimpende. Maana yake ni kwamba moyo ukimpenda, akili zikampenda, nguvu zikampenda, maana yake moyoni atakuwa amejaa, amejaa yeye, akilini amejaa yeye, na nguvu zangu zitamtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya ubwana. Kanuni ya ubwana. Kama Mkristo lazima tujue yeye ndiye Bwana. Warumi sura ya 10 fungu la 9. Warumi sura ya 10 fungu la 9. Wapendwa, upendo ni msingi wa mahusiano kati ya Bwana na mawakili wake. Upendo, upendo. Ukisikia mtu anaambiwa utoe sadaka kwa ajili ya mkutano wa Injili, anakwambia michango imezidi. Tatizo upendo umefanyaje? Umepungua. Upendo umefanyaje? Umepungua. Mtu unayempenda, hello, mtu unayempenda akikwambia jambo unalifanya kwa kupenda. Unalifanya kufanyaje? Kwa kupenda. Msomaji.
Warumi 10 mstari ule wa 9 inasema,
Ndio. Warumi 10:9, sawa, uko sawa. Kwa
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
sababu ukikiri Yesu kwa kinywa chako, ndio,
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, kumbuka utaokoka.
ndio. Haleluya. Unajua maandiko yameweka wazi kabisa kanuni ya ubwana, yani huyu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, akafufuka. Ukielewa hilo utagundua kwamba tuna Bwana ambaye alitupenda kwanza. Yeye ndiye aliyeanza kutupenda, hivyo tunarejesha upendo wake, na wala sio tunampenda kwanza, bali yeye alitupenda kwanza. Kwa namna gani? Baraka ambazo baba yako na mama yako amepewa, baraka ambazo mlezi wako amepewa, hizo ni baraka kutoka kwa Bwana. Na hivyo akikupa pocket money, sisi ambao ni watumishi hapa, baraka ambazo Kitungwa Adventist inazo ni baraka za Bwana. Hivyo unapopewa mshahara pamoja na marupurupu ni ishara ya kwamba yupo aliyesababisha, na huyu ndiye Bwana wa mabwana. Anapokukumbusha urudishe zaka, anapokukumbusha utoe sadaka, ni ishara ya kwamba anataka utoe katika kile alichokupatia. Haleluya! Ubwana, yeye ni Bwana mmiliki wa vitu vyote. Wapendwa, Kristo ni Bwana wa yote. Kristo sio Bwana kabisa kama Bwana wa small letter, Bwana wa herufi ndogo. Yeye ni Bwana wa herufi kubwa. Haleluya! Mabwana wa herufi ndogo wana changamoto zao. Tumeshuhudia watu, mtu anaolewa, Alafu nashangaa mume wake anaamua kumwacha. Hao ni mabwana wa herufi nini? Ndogo. Huyu Bwana ambaye asubuhi ya leo ninawaletea habari zake ni Bwana asiyeacha, ni Bwana asiyetelekeza, ni Bwana anayesikia, ni Bwana ambaye ukipeleka shida zako anatenda. Haleluya. Dada mmoja baada ya kufungwa kwa muda wa siku 5, miaka 5, akasema, Pastor Kikiwa, ninakusihi, kuna kamkaka kametamba ya kwamba nilipofukuzwa kazi kalihusika. Nimefungua mradi wangu wa kukopesha kamehusika. Watu wakikopa hawarudishi. Isitoshe, mimi bila kuelewa, mwaka huu baada ya kupita miaka 5 amenipigia simu. Alo, unakumbuka ya kwamba nilikutongoza? Akasema ndio. Unajua ya kuwa wewe ni mke wangu? Akamwambia, jamani, si nimeona kwenye status kwamba umeoa. Akasema yule mke niliye naye ni mke niliyopewa na wazazi, ila wewe ndiye ninayekutaka. Nikamwambia, binti, mlikutana wapi? Hapo analia machozi. Mlikutana wapi? Akasema wakati nikifanya shughuli zangu za kikazi alikuja nikamhudumia kama mteja, akaniambia ninakupenda. Nilipogundua ya kwamba imani yake na imani yangu haviko sawa, vimepishana, na mimi siko tayari kuolewa na mwanamume ambaye imani yake haikubaliani na maandiko matakatifu, nikamwambia siwezi. Akamwambia utaweza. Utafanyaje? Utaweza. Mwaka wa kwanza akafanywa vituko. Yaani unakuta ofisini aliyekuwepo siku hiyo, tutolee mfano, anaitwa mkuu wa shule Mwalimu Kazagata. Bwana Yesu asifiwe. Tukio likatokea. Alafu anayekuja kufukuzwa kazi ni mtu ambaye hakuwepo siku hiyo zamu. Akapigwa chini. Anashangaa shangaa. Kafungua mradi wake. Ule mradi na wenyewe pia ukaingiliwa. Anakopesha watu, wakikopa wanaenda jumla. Akachumbiwa na kijana mwingine, uchumba unaenda, kijana anaenda mpaka nyumbani, anaonekana. Baada ya kuonekana yule kijana ghafla binivu hapatikani kwa sasa. Tasikia penzi, wanasemaje yule dada anayepokea simu za watu? Ukipiga simu kama baba yako hapatikani, anasemaje? Nyie form 1 mna simu kumbe? Form 1 mna simu we? Mmejuaje? Aha. Kwa hiyo anakuambia kwamba haipatikani kwa sasa. Uchumba huo ukafanyaje? Ukavunjika. Unapovunjika uchumba, alipofukuzwa kazi yule kijana akapiga simu. Alo, vipi, unaendeleaje? Akasema salama. Akasema salama eh? Unajifanya unajiamini sana eh? Unajiamini sana, mimi bado nakupenda, unasemaje? Akamwambia mimi siko tayari kufungiwa nila na wasioamini. Akasema unajiamini sana, sawa. Baada ya mwaka mmoja kapata mchumba, mchumba ameenda kujionyesha na bado akapotea. Wakati mahusiano yamevunjika, simu inaingia alfajiri saa 12, alo, kwa namba nyingine tena, sio ile ile, mimi ni fulani, vipi, unaendeleaje? Baadaye akafungua biashara mwaka mwingine, ile biashara inapovunjika, simu inapigwa, alo, vipi, unaendeleaje? Anamwambia naendelea vizuri. Mwaka huu akamwambia hivi, Wewe binti wa Kisabato, wewe binti wa Kisabato, hivi wewe ni Msabato au ni Mwadventista Msabato? Akamwambia mimi ni Mwadventista Msabato. Haleluya! Akasema kuwa makini na misimamo yako. Hivi hata ujishtukii ule mwaka ukafukuzwa kazi, kosa alifanya fulani. Kumbuka binti anakaa mkoa mwingine, mwanamume yuko mkoa mwingine. Anamwambia hivi, unakumbuka baada ya kufukuzwa kazi ukaanzisha miradi yako, na yenyewe pia fulani alikopa, anampa majina, na fulani na fulani na fulani, hawajakurudishia. Unakumbuka kijana fulani aliyeenda mpaka kwenu kujitambulisha, hatimaye amekimbia? Akasema ndio. Je, uko tayari nikuoe? Kwa maana mimi ndiye mume wako. Hawa ni mabwana wavaa suruali. Yaani maana yake huyu kijana anamtangazia ya kwamba kuna dawa, kuna ushirikina nimeufanya dhidi yako ili nihakikishe ninakuoa. Nikafanya maombi. Hiki kisa sio cha muda mrefu, kina kama wiki moja. Nikamwambia Bwana, nikamwambia nani? Bwana, huyu binti kwa sababu una vijana wa kutosha, mwaka kesho muda kama huu awe Mrs. Somebody. Na nikamwambia Bwana, ni kwa nini nakwambia hivyo? Ninakwambia kwa sababu tayari ameambiwa ya kwamba namba moja, hautaolewa mpaka ifike miaka 30, na ukiolewa hautazaa mtoto. Amemtangazia. Nikamwambia katika jina la Yesu utaolewa. Na nikamwambia Bwana, hivi ukiacha asiolewe kwa mamlaka ya shetani, hivi ushetani si ataringa sana? Sasa katika jina la Yesu ninakusihi, sikia kilio cha huyu kijana, binti huyu mpatie mchumba, na ndani ya mwaka mmoja awe ameolewa katika jina la Yesu. Na akiolewa apate mtoto mapema kabisa. Hivi ninavyozungumza ana miaka 27. Alianza kufungwa, nimemwambia miaka 5 ilifanyaje iliyopita. Wale ambao tulikuwa na ofisini jana walisikia simu imepigwa, naambiwa mchungaji, Mungu amefanya kituko. Keiria alikuwepo nadhani na Thompson wengine pale, kafanya kituko. Haleluya! Kituko gani? Mchumba ameshapatikana. Mchumba ameshapati. Naomba nikueleze ya kwamba huyu Bwana wa mabwana ambaye habari zake zinahubiriwa hapa, ambaye habari zake zinafundishwa hapa, ni Bwana ambaye hatishwi na ushirikina. Ni kweli watapiga piga mikwala, ni kweli unaweza ukaguswa kama alivyoguswa Ayubu, acha wakuguseguse, lakini Bwana hawezi akaacha wakagusa roho yako. Haleluya. Uwakili unataka wewe na mimi tujue ya kuwa yupo Bwana wa mabwana. Haleluya, asiyetishwa na vinyamkera. Kina dada, kina kaka, kuwa makini. Hata kama umetishiwa ya kwamba hautafaulu, katika jina la Yesu unakwenda kufaulu. Haleluya. Sikia, unajua hujaelewa, katika jina la Yesu unakwenda kufaulu. Unajua form 4 hamjaelewa, katika jina la Yesu mnakwenda kufaulu. Form 2 mnakwenda kufaulu, mkitambua ubwana wa Bwana wa mabwana. Haleluya. Uwakili. Na kumbe uwakili ni siri kubwa ya mafanikio katika kutengeneza mahusiano. Mahusiano baina ya wewe na Mungu, mahusiano baina ya wewe na wanadamu. Uwakili ni mahusiano ya mtu na Mungu, mahusiano ya mtu na mtu.
Katika mahusiano na mtu na mtu lazima yajengwe katika kanuni za kiroho. Mtu asije akaja akakutafuta kinyume cha utaratibu, ukasema mchungaji alisema tuwe na mahusiano mazuri kati ya sisi na nini na sisi, na kumbe kakutokea anataka kuombe chini. Ni chini wanasema kuombe chini, anakuomba ubwabwa. Mwambie mimi sio mpishi. Haleluya. Kina dada mnanisikia? Simama imara. Watatengeneza mikwala. Shetani atakupitisha kwenye mapito kadha wa kadha. Yesu yupo kwa ajili yako. Jioni nitawaeleza kituko kingine ambacho Bwana amekifanya kupitia maombi. Maombi yana nguvu sana. Kanuni ya pili ambayo tutamalizia hapa kwa sababu ya muda, kanuni ya umilikaji. Kanuni ya umilikaji. Leo tunaangalia kanuni kuu zifanyazo kazi katika uwakili wa Mkristo. Kanuni namba 2 ambayo ni ya muhimu sana na ni ya pekee sana ni kanuni ya umilikaji. Kitabu cha Zaburi 24 fungu lile la kwanza. Kushukuru mpiga kengele. Zaburi 24 fungu la kwanza.
Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Ndio. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
dunia na wote wakaao ndani yake.
dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya nani? Yaani baba yako ni mali ya Bwana, mama yako ni mali ya Bwana, mwalimu wako ni mali ya Bwana, mwanafunzi wako ni mali ya Bwana. Kila kitu ni mali ya nini? Ya Bwana. Haleluya. Hiyo ni kanuni. Na hivyo unapomsikia Bwana anasema leteni zaka kamili ghalani, anadai kitu kilicho chake. Bwana anaposema toeni sadaka, anadai kitu kilicho chake. Haleluya, ni mali yake. Kanuni ya umilikaji ina maana ya kwamba unapozuia zaka, unapozuia sadaka, maana yake unamzuia mwenye nacho, unamzuia mmiliki, unamzuia. Je, utakuwa salama? Nauliza, utakuwa salama? Jamani, utakuwa salama ukimzuia mwenye nacho? Utakuwa salama au sio salama? Hautakuwa salama. Zaburi 150 fungu la 9 mpaka 15. Kanuni ya umilikaji. Ukishafahamu ni nani ambaye ni mmiliki wa vitu ulivyo navyo, ninakuhakikishia utakuwa wakili mwaminifu, kwa sababu hautazuia chochote, kwa sababu unajua sio chako. Wewe umekabidhiwa tu, sio chako, wewe ni wakili tu. Zaburi 50 fungu la 9 hadi 15, msomaji.
Zaburi ya 50 fungu la 9 inasema,
Ndio.
sitatoa ng'ombe katika nyumba yako,
Sitatoa ng'ombe katika nyumba yangu,
wala beberu katika mazizi yako,
wala beberu katika mazizi yako. 15, 9 hadi 15.
Maana kila hayawani ni wangu,
Sikiliza, anasema kila hayawani ni wangu,
na makundi juu ya milima elfu,
na makundi juu ya milima elfu.
Na wajua ndege wote wa milima.
Bwana anasema na wajua ndege wote wa milima
Wanyama wote wa mashambani wangu,
na wanyama wote wa mashambani.
Kama ningekuwa na njaa, singekwambia, Maana ulimwengu ni wangu,
Kama ningekuwa na njaa singekwambia. Ulimwengu ni wangu.
Navyo viujazavyo.
Yaani anasema ukisikia kuna sadaka kwa ajili ya effort, kuna sadaka kwa ajili ya kusapoti kituo cha elimu kule Dar es Salaam, kuna sadaka, anakwambia tu, lakini yeye hana njaa. Haleluya. Anakushirikisha katika mpango wa wokovu wako na mpango wa wokovu wa watu wengine. Unakuwa na ubia na yeye aliye Bwana wa mabwana. Malizia msomaji.
Je, nile nyama ya mafahali?
Ndio, nile nyama ya mafahali.
Ya mbuzi?
Ndio.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Ukaniite siku ya mateso.
Ndio, ukaniite siku ya masikiliza.
Sikiliza, hey, kumbe kuna wakati tunamuita lakini kumbe hatujamtolea nini? Dhabihu. Sikia, mambo yako kuna wakati yameshindikana ni kwa sababu haujatoa dhabihu. Anasema mkinitolea alafu mkaniite wakati wa nini? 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 Wakati wa mateso. Kumbe unaweza ukatengeneza sadaka yako ya shukurani ukampa Bwana. Ninakushukuru kwa kunifikisha form 4. Ninakuomba, ninapojitazama nimegundua siwezi. Ninapojitazama nimegundua vita dhidi ya kushindwa kupata division 1 ni kubwa, lakini Yesu nitetee. Malizia msomaji.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitumikia.
Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, asubuhi ya leo kanuni hii ya pili ni kanuni ya muhimu sana. Mtu asikudanganye. Nilienda mahali fulani, ilikuwa wakati wa makambi, sio mbali hapo tu Kunduchi. Nikaona mahitaji ni mengi ya watu, nikapendekeza tufunge. Mtu mmoja akasema, mchungaji, hii ni sherehe, hamna haja ya kufunga. Nikasema wewe usifunge. Wewe usifanyaje? Wewe usifunge, hauna cha kuombea, utashinda njaa. Namshukuru Mungu tulipotangaza 98% ya kambi lote lilifunga. Wale ambao mna wazazi kule Kunduchi waulizeni. Waliamua kutoa muda waseme na Bwana. Nikikusimulia Bwana alichokitenda ni kikubwa sana. Watu walitendewa miujiza, watu walifunguliwa. Kulikuwa kuna vitu vikubwa ambavyo Bwana alivitenda. Sikia, kumbe unapotoa muda, unapotoa mali, sikiliza, unatengeneza mahusiano yako. Unamwambia Bwana, hii mali ulionipa nimegundua ni yako, ninakurudishia. Hii mali ulionipa nimegundua ni yako, ninaitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sikia, sikia, asubuhi ya leo ukimtambua Bwana naye atakutambua. Haleluya. Ukimtambua Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Acha kulalamika lalamika. Mimi niwaombe usije ukaingia kwenye kundi la kusema michango mizi. Sio michango. Amesema yeye hana njaa. Hebu sema Mungu hana njaa. Sema Mungu hana njaa. Mungu hana njaa. Sema Mungu hana njaa. Wewe mbona hujasema? Sema Mungu hana njaa. Unajua unaponyamaza unamwambia ana njaa. Na ukimwambia ana njaa unachokitafuta. Unajua fanya kebei kwa Mungu, kwa wanadamu sio Mungu. Mkutano, sema Mungu hana njaa. Mungu hana njaa. Kwa kuna wakati shetani anaweza akatengeneza dhana ya kupandikiza katika akili zetu kwa lengo la kuhafifisha ubwana wa Kristo. Naomba niwaambie, kutushirikisha haimaanishi hawezi. Kutushirikisha ni upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mmiliki wa vitu vyote, yeye ndiye mwenye kila kitu. Sisi ni wasimamizi tu, tuliaminiwa tu, na sisi tu mawakili wake, wasimamizi. Mungu hututaka sisi hasa na sio tu zawadi zetu. Mungu anataka sisi hasa na sio zaka zetu. Mungu anatutaka sisi hasa na sio sadaka zetu. Anakutaka wewe, ananitaka mimi, ananitaka mimi. Wewe ndiye wa muhimu kuliko sadaka yako asubuhi ya leo. Ikiwa namwambia Mungu nisaidie. Kanuni zingine za uwakili nitaendelea kuzieleza jioni, lakini pia kesho, leo jioni wakati wa kufungua Sabato, tutaendelea kuziangalia kanuni zingine za uwakili. Ikiwa asubuhi ya leo unamwambia Bwana nisaidie, nikitazama kanuni ya kwanza ya ubwana, Nikitazama kanuni ya pili ya umiliki, ninagundua kuna mahali nimepungua, sijakutambua kulingana na mamlaka zako, sijakutambua kama ulivyo. Nimekuwa nikikudogodesha, nimekuwa nikikuhafifisha. Muda mwingine kinywa changu, muda mwingine matendo yangu yamekuwa yakizuia hata baadhi ya watu wasishiriki kufanya kazi yako. Bwana, ninaomba kuanzia leo nipatie nguvu nishiriki kwa namna zote katika ibada ya matoleo. Ikiwa ni ombi lako, simama. Ikiwa hilo sio ombi lako, kaa. Nimwalike mkuu wa shule kwa ajili ya kutuletea ombi. Bwana atusaidie. Inawezekana nimekuwa na kula zaka, inawezekana nimekuwa sirudishi, sitoi sadaka, inawezekana nimekuwa chachu ya watu wengine ambao wanaendelea kujitoa, mimi nakuwa nawaingizia vijineno kuwakatisha tamaa. Unamwambia Bwana nisamee, Bwana nisaidie, nilikuwa navamia ufalme wako, Bwana nisamehe. Asubuhi ya leo Bwana anasema ya kuwa yeye ni mwaminifu, yeye husamehe, na Bwana atusamehe wote. Na hedimasa tuombe ombi kwa Mungu atusamehe na tuanze kutembea katika barabara ya uaminifu.
Mungu wetu, muumbaji wetu na Mwokozi wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ujumbe huu ukawe ni ujumbe utakaobadilisha mioyo yetu, katufanye kuwa mawakili waaminifu. Tumekutenda dhambi siku zote hizi, tumekufanya mdogo, tukatanguliza mambo yetu. Tunakuja asubuhi ya leo mmoja mmoja tukuomba Babu, tusamehe sana. Tengeneza roho ndani yetu ya kukupenda, tengeneza akili za kukupenda, tupatie nguvu za kukupenda katika maisha yetu, tukutangulize wewe, nawe utatubariki. Asante kwa sababu watumishi kwa wafanyakazi, watumishi kwa wanafunzi, sote utatusamehe na sote utatufanya kuwa mawakili waaminifu hata ujapo. Asante kwa ujumbe huu. Mbariki mchungaji anapokuwa akiamka usiku mapema na jioni akizungumza nasi ujumbe huu uletao wokovu. Sasa Baba, imetosha. Acha watoto wako waende katika vipindi vyao, katika jina la Yesu, amen.